Mtakumbuka kwamba kutoka mwaka 1961 mpaka sasa tunazungumzia ni miaka zaidi ya 60. Na kama mnakumbuka vizuri, leo ukisimama kwenye kituo cha mafuta chochote, namna kumwelekeza mtu, hata kama kituo cha mafuta hicho kimeandikwa jina lolote, unamwambia niko Shell. Kwa lugha nyepesi ni kwamba brandi ya Shell wengi hudhani ni kituo cha mafuta. Yaani ukisema kituo cha mafuta unamaanisha Shell. Lakini ukweli usiopingika kwamba Shell ni brandi ya kibiashara kama tu zilivyo majina ya kampuni zingine. Sasa leo Shell ambayo inatamkwa inakuja kivingine, kwa maana leo tuna kitu kinaitwa Vivo Energy. Vivo Energy Tanzania ni kampuni ambayo moja, inafanya biashara ya mafuta, lakini namba mbili inafanya kazi pia ya vilainishi ambavyo vinatumika katika mitambo yetu. Leo mkurugenzi anasema usipoziba ufa utajenga Maana yake ni kwamba kama hautatumia products za Shell katika magari yetu na katika sehemu zingine nyingi, unaweza ukajikuta unaua kabisa huo mtambo.
Ukuta.
Kwa hiyo leo nitumie nafasi hii kueleza machache kwamba Vivo Energy tunawashukuru sana tena kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo makubwa matatu au manne. La kwanza, Vivo Energy imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha vijana wetu ambao kwa muda mrefu wamelia kukosekana kwa ajira sasa wanaajiriwa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Vivo Energy imekuwa solution katika kuprovide employment to our youth. Lakini jambo la pili, mnagundua kwamba Tanzania ili kuweza kufinance projects mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa maana ya barabara, umeme, maji pamoja na vitu vinginevyo kama vile elimu pamoja na mambo ya afya, kama ambavyo pia Vivo Energy wanafanya na wanatumia CSR zao kwenda kusaidia masuala ya shule na masuala mengineyo, basi Vivo Energy wamekuwa ni walipa kodi pia wakubwa ambao kodi zao zinachangia katika kuhakikisha taifa linajitransform katika kuhudumia Watanzania wake. Kwa hiyo hilo ni jambo pia muhimu ambalo tunamshukuru sana pia Vivo Energy. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni kwamba leo tunazungumzia duniani kote, at the corner of the world, kila kitu tunazungumzia kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunapozungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumzia climate change. Na climate change hii ambayo tunaizungumza, tunazungumzia athari kubwa ambazo zinaweza zikaja leo na hata baadaye. Na kwa nini kumekuwa kuna climate change? Ni kwa sababu moja, kumekuwa kuna ukataji mbaya wa miti na uoto wa asili, lakini kumekuwa pia kuna viwanda vingi ambavyo tunashindwa kunyonya hewa chafu katika anga na ambalo mwisho wa siku inapelekea kuwa na madhara, yani kwa maana ya carbon kuwa nyingi. Sasa wenzetu wa Vivo Energy wamekuja na strategy ya kuhakikisha pia wanapanda miti katika miji yetu ili iweze kuchangia ama kusaidia kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo upandaji wa miti, moja, tunafanya beautification of our city, lakini mbili, tunakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tatu, tunaongeza kiwango kikubwa pia cha oxygen katika ikolojia ya kawaida kati ya mwanadamu na mimea. Kwa hilo pia ni jambo la tatu ambalo tumshukuru sana mkurugenzi wa Vivo Energy kwa kazi pia nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Leo wanazindua pia site nyingine mpya kule Mbezi Beach, site ambayo itauza mafuta, lakini site ambayo pia itauza vilainishi vya Shell ambavyo vinatumika katika mitambo yetu ikiwemo magari, pikipiki. Na ndio maana leo mnakuta vijana wetu wa maafisa usafirishaji wako hapa na wamevaa makoti ambayo yalikuwa donated na wenzetu wa Shell. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kubwa ambalo kuongeza uwekezaji ndani ya nchi na ndani ya mkoa ni jambo kubwa sana ambalo tunapaswa tumshukuru sana mkurugenzi wa Vivo Energy. Kwa ndugu zangu, baada ya kuzungumza haya yote, niseme tena tunawashukuru sana kwa kazi pia kubwa, na la mwisho ni wosia wangu kwenu vijana ambao mtapata bahati ya kufanya kazi na Vivo Energy. Kikubwa ni lazima muwe ni watu wa kazi, lazima muwe na commitment, lazima muwe na nidhamu, lazima muwe royal na lazima muwe wabunifu. Mkishakuwa ni wabunifu, Manake mtakuwa part and parcel of Vivo Energy. Kwa hiyo in a summary ni kwamba nimezungumza tu kwamba to those who are working with Vivo ni muhimu sana kuobserve his transformations, kwa sababu Vivo Energy ili iweze kukua zaidi inahitaji kitu kimoja tu, inahitaji human capital ambayo ni nzuri, inahitaji watu wanaojituma, inahitaji watu wenye maono, inahitaji watu wenye energy, inahitaji watu wabunifu, creativity, inahitaji watu wa kubrand na kumarket pamoja na vitu vingine. Leo tuko kwenye digital marketing, lazima tunahitaji pia watu wa namna hiyo, na tuko kwenye digital marketing but also tuko kwenye digital economy. So digital marketing and digital economy, hivi ni vitu viwili ambavyo vinakwenda kwa pamoja.
We are proud to offer this quality product to our valued customers and partners because there is a quote, Swahili quote, which is very important. I will tell you the first part, and I'm sure that you can finish the second part. Usipoziba ufa.
Utajenga ukuta.
Ah, you know very well. I like the quote, I like the saying. So, why we are offering this product is to protect, is to give the best product, the best quality product. You know, Shell lubricants. We as Vivo Energy, we need to be humble, but we need to also to say that Shell lubricants are number one in the world for 17 years. Not 1 year, not 2 years, not 3, 70, 1 7. 70 years, number one in the world. And today we are proud that we offer this product here in Tanzania in a consistent way, because this product will support the economy. Using this product will protect the engine, will protect the trucks, will protect the boda bodas, will protect the dala dala, will protect all the cars here in Tanzania in order to get the best product in their engine. And how to make kata kilometa. Kata?
Kilomita.
Kata kilometa.